Hili leo halina ubishi. Ukisikia leo live kabisa ninasema ukweli wote, basi ni kutokea kwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Binafsi katika jambo ambalo inabidi aweze kuliweka wazi ni kuhusiana na mapenzi yake ya dhati ndani ya chama cha CCM. Imekuwa kila wakati, kila wasaa, yani katika maisha yake, katika jambo ambalo tokea akiwa katika umri mdogo, japokuwa alikuwa akisikia ndani ya vyama hivi, lakini chama cha CCM kilikuwa pia ni zao ndani ya moyo wake. Hivyo ndio maana kwa leo hii unaweza ukakaa ukatafakari na kuweza kuangalia Paul Makonda ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa, lakini pia alishawahi kuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM. Bila shaka umri wake, lakini pia na zile hoja za msingi ambazo amekuwa akizitoa, unaweza ukasema kwamba ni mtu ambaye ana zaidi ya umri wa miaka hata 50 ama 45 ndani ya chama cha CCM, lakini ndo kwanza bila shaka unaweza ukajionea mwenyewe umri wa Paul Makonda, yani kabisa unaona kwamba ni mtu ambaye tokea enzi na enzi na tokea alivyokuwa hata katika umri wake mdogo, manake chama cha CCM kilikuwa pia ni sehemu ya zao la maisha yake, na mwisho wa siku pia mpaka leo hii, yani huwa inamchukua muda sana, yani katika maisha na ile daily routine ya Paul Makonda hawezi kukaa bila kusoma ilani ya chama cha CCM, lakini pia hata taifa kwa ujumla kuweza kuliangalia na kuangalia kabisa ile misingi ya kuongoza nchi na kuweza kufanya nchi iweze kuwa imara kimaendeleo, lakini pia na kiamani zaidi. Nisikuchoshe kama kawaida yangu, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye komenti za hapo na pale.